Karibu sana. Huu ndio wakati ambao maamuzi leo yatafanyika na mshindi mwingine atapatikana. Kumbuka unaweza ukajishindia jezi kila mwisho wa wiki na safari ya kwenda Uingereza kushuhudia mitanange ya ligi kuu nchini humo kila mwisho wa mwezi. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, mwenzangu Happiness Wandela bado yuko mkoani Mbeya, lakini kwanza kabisa ni kushuhudia mshindi wetu akikabidhiwa TVS King Deluxe.
Na leo timu ya washindi ipo Mbeya, hapa ni Kyela, maeneo ya soko kuu, tayari kabisa kwa ajili ya kumkabidhi mshindi wetu Bwana UTID Petro Mwalonga.
Kuna siku nilikuwa napita Makambako, nimetokea kijini kwetu Njombe narudi Kyela, nikapita Makambako nikaona wanaelezea historia kuhusu mtu mmoja kukabidhiwa bajaji, ndipo na mimi nikaweza kusogea. Wao wameruhusu mpaka kubeti mechi moja. Unaweka mechi moja, unaweka mpunga wako pale, ikishashinda unapewa chako hapo kwa papo. Hii kazi yangu wengi sana wanaifahamu, asilimia kubwa sana kazi ya machinga mara nyingi sana huwa tunapata na msukosuko mingi. Wanaweza wakanizuia mamlaka nisifanye biashara eneo husika, nikapata shida. Ila kwa sasa nilipopata bajaji na hii hilo kwangu haliwezi likanisumbua, kwa maana tayari na vitega uchumi viwili, wakinisumbua huku nahamia upande wa pili. Hapa nilipo nimeoa na familia watoto watatu pamoja na mwanamke, ndio ambao wananitegemea. Kazi ambayo ilikuwa inawalea hapa mjini ndio hii hapa. Pamoja saizi nimepata msaidizi kidogo, itaongezeka bajaji. Kwa maana siwezi nikawa napata shida kuanza kuwaza niende nikauze labda kioo kimoja niweze kununua daftari wakati tayari na kitega uchumi kingine. Mimi napenda kuwapa kitu ambacho ni clear, kuwa yani hivi vitu vipo. Wasifikie labda ni uongo wanavyokutumia message, usifikie labda wale ni waongo tu wanakuvutia. Hapana, wanatoa zawadi kama jinsi unavyoiona leo. Nimekabidhiwa mtu wa Kyela simu ambayo nimepatia ushindi wa kushinda bajaji hii, ndio hii hapa. Natumia kubeti kwa njia ya meseji. Unapiga nyota 150 nyota 87 reli unapiga okay.
Na kila siku lazima niingie kwenye betting, na nina uhakika kuna siku nitakuja kushinda hii bajaji. Tukiwa pamoja na huyu ndugu yangu, huwa tunapata changamoto nyingi sana. Mnacheza, mnaliwa hela, mnaliwa hela, lakini unajua matokeo yake ndio haya.
SportPesa inakuja na mchongo wa kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King moja kila siku. Kushiriki, tuma game kwenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888, kisha piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli au bofya www.sportpesa.co.tz. SportPesa, made of winners.
Kama ambavyo umeshuhudia, na wewe una nafasi ya kuibuka mshindi. Mpango mzima ni kusogea kwenye ujumbe mfupi kupitia simu yako. Unaandika neno game, unatuma kwenda 15888, utaweka pesa. Baada ya hapo utaanza kucheza na timu ya ushindi. Sasa naelekea mkoani Mbeya ambapo naungana na mwenzangu Happiness Wandela. Happy, tujuze ni kwa jinsi gani sasa mtazamaji anaweza akacheza na timu ya ushindi na akashinda.
Bado safari yetu ya kuelekea mikoani kuwafikia washindi wetu na kuwakabidhi bajaji aina ya TVS King Deluxe inaendelea. Ukishapata orodha ya mechi, sasa unakwenda kucheza. Na njia ya kwanza na rahisi kabisa kupita zote ni ya kutumia ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS. Lakini pia unaweza ukacheza moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridhawa kabisa sportpesa.co.tz, au kupakua au kuidownload application yetu ya SportPesa ambayo unaweza kuipata moja kwa moja kwenye tovuti yetu hiyo hiyo. Njia rahisi na ya mwisho ni ya kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya reli. Mitanange kwa siku ya leo, Gibebe.
Naam, Happiness Wandela, kwenye mitanange siku ya leo kutakuwa na mchezo wa kukata na shoka ambao unawakutanisha Swansea City pale nchini Uingereza wakiwa wanapepetana na Liverpool. Sogea kwenye www.sportpesa.co.tz. Niko na Juma Mahadhi kutoka katika kikosi cha Young African, mawili matatu kuhusiana na mchezo wa soka. Karibu sana.
Asante sana.
Kutoonekana kwa muda katika kikosi cha Young African, imeenda imeenda, mwisho wa siku tena wanamuona Mahadhi Juma anarejea. Unaweza ukatupa kidogo kisa ilikuwaje kuwaje hadi ukimya ule ukatokea?
Mimi naamini kutoka yeye mwalimu mwenyewe ndo anaona, sababu naamini alikuwa anaona sikuwa tayari kuingia katika mfumo wake au sikuwa niko sawa kuingia katika mfumo wake, ndio maana akawa anaona Kunione, lakini nilikaa na kujifikiria kuona mwalimu nini anataka, nikafanyia kazi haya, na ndio maana leo nimerudi tena.
Okay. Msisimko alikuwa Vodacom Tanzania bara mpaka hapo ulipofikia.
Ushindani ni mkubwa sana. Naamini kila timu sasa hivi inajipanga, hakuna timu ndogo.
Nje ya soka mara nyingi unapenda kufanya nini?
Na mimi napenda sana kucheza game na kwenda swimming.
Unapendelea chakula gani?
Ugali na samaki, bamia hiyo.
Kuhusiana na ubingwa Young African, hivi sasa mnaonekana mnasuasua, mnacheza vizuri lakini nafasi za magoli zimekuwa adhimu. Nini ni shida?
Na mimi ni hivyo kutokana tu na timu ambazo tunakutana nazo, lakini kila kitu kitakaa sawa. Na kuhusu ubingwa, yani hao wametangulia. Lakini ubingwa uko pale pale. Wategemee ubingwa.
Ni mchezaji gani ambaye unaweza ukatuambia kidogo hapa anakuvutia kwenye soka la Bongo?
Thabani Scara Kamusoko ni mtu ambaye ananivutia sana na akicheza.
Upande wa watani wenu wa jadi wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Shabalala ana uwezo mkubwa sana, anajiamini, ana pace yani ya nguvu, yani ni mtu ambaye ananivutia sana, namuona mbali sana.
Swansea City watakuwa wakipepetana na Liverpool. Wewe unatupia shilingi yako wapi?
Mimi nawapa Liverpool.
Muda wa kuchezesha draw yetu, muda wa mabadiliko, muda wa mtu kujinyakulia TVS King Deluxe umewadia. Namuona Frank Charles Gibebe hapo yuko tayari kabisa kwa ajili ya kukisogelea kitufe cha ushindi.
Naam. Nimejipanga.
Gibebe, hebu fanya maamuzi sahihi bwana, mtu ajiondokee na bajaji yake aina ya TVS King Deluxe.
Naam. Ndio wakati wa maamuzi na mimi naelekea kwenye kitufe cha ushindi. Happiness Wandela. Niko na Juma Mahadhi, mchezaji wa kikosi cha Young African, bonge moja la kiungo mshambuliaji ndo anayechezesha draw yetu. Bana kiungo, karibu sana.
Asante sana boss.
Hongera kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Asante sana.
Wakati ni sasa na wewe leo ndio unafanya maamuzi kwa kwenda kubofya kitufe cha ushindi. Naomba uelekee kwenye kitufe cha ushindi. Yes. Baadhi hapo pressure Hapo pressure inapanda, pressure inashuka.
Hapo pressure
Yes. Maamuzi, kitufe tena chenye maamuzi, kabofye. Naam, huyu ndiye mshindi wetu anayejishindia TVS King Deluxe kwa siku ya leo.
Hello?
Halo.
Hey, naitwa Maazi kutoka SportPesa hapo. Naongea na nani tafadhali?
Unaongea na Ausi Maulidi kutoka Masasi.
Unajishughulisha na nini bosi wangu?
Mimi ni mfanyakazi, mwalimu.
Umeshawahi kubashiri na SportPesa?
Ndio.
Sasa kuna taarifa njema hapa nataka kukupa.
Hapo sasa.
Ehe.
Bwana, umejishindia bajaji kutoka SportPesa.
Asante, nashukuru. Nimepokea kwa furaha sana.
Basi tutakutafuta punde kukuelekeza ni kwa jinsi gani utaipata TVS King Deluxe.
Hongera sana mshindi wetu kwa kujinyakulia bajaji aina ya TVS King Deluxe.
SportPesa inakuja na mchongo wa kubadilisha maisha. TVS King 100 zinatolewa. Mshindi mmoja atajiondokea na TVS King moja kila siku. Kushiriki, tuma game kwenda 15888. Weka pesa kwa namba ya biashara 150888, kisha piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli au bofya www.sportpesa.co.tz. SportPesa, made of winners.
Mtazamaji, kuna mchongo wa aina yake hapa town ambapo unaweza ukaalika marafiki na SportPesa na ukatengeneza mtonyo wa kutosha. Happiness Wandela, tuambie, rafiki mmoja ukimwalika na SportPesa unatengeneza mtonyo wa shilingi ngapi?
Kwa kila rafiki mmoja tu unayemtambulisha unajipatia shilingi 2,000. Na ni rahisi sana, unayemtambulisha inabidi aandike neno rafiki na kulituma moja kwa moja kwenda namba yetu ya ushindi 15888.
Huo ndio mchongo.
Frank Charles Gibebe ananijuza kwamba jackpot ya kimataifa bado inazidi kupanda viwango kwa viwango.
Ndio Happiness Wandela, jackpot yetu bana wiki hii sasa ndio inatisha kweli kweli, viwango vimepanda, ni zaidi ya shilingi milioni 234. Ubashiri wako wa timu zako 13 ukitiki, mpunga huo unakuhusu mwanangu. Kwa shilingi 1,000 tu unaweza ukajishindia TVS King Deluxe. Naitwa Frank Charles Gibebe, mwenzangu Happiness Wandela na timu nyingine ya ushindi wako mkoani Mbeya. Kesho hatujui watakuwa wamehamia upande gani. Kazi kwako kuungana nasi kwa siku ya kesho. Asante na kwa heri.